Vita ni kama vita na control, wezi pita ninakopita kutoa show. Picha ni la kutisha kikomando, yani kisha na gawa dozi kwa mabisho. Yo, original thing there, Munira Muni Mafia, na you don't know chapa cha. It's a Loxid baddest Munira pendeza. Wagwan.
Yo, mitaa ilimtambua na kumpa heshima, lakini pia wadau nao wakaitazama. Hasa kule kitaani bado anapewa heshima kubwa zaidi, na yeye wanamuita ni Queen of Dancehall. Crown hiyo ambayo ameipata leo ataizungumzia kupitia My Status, na sisi tunampa heshima kama hiyo ndani ya My Status ya WinWin Television. Mimi naitwa Clever T, tuyafahamu mengi kutoka kwake Munira wa kuitwa Munira, au sio? Mwanetu, unatuambiaje? Wewe ndio yule Queen of Dancehall ama tumtazamie na kumtegemea mtu mwingine?
Ni kweli kabisa, nisingekuwa queen wa dancehall isingesemekana hivyo. Ina maana ningekuwa na mimi nachukuliwa msanii wa kawaida tu kama walivyo wengine, lakini mpaka imefikia hatua imesemekana, basi ndio iko hivyo, na ninamshukuru Mungu. Nakumbuka nilianza mimi, ukikutana na cover yangu ya show ilikuwa ni mara moja moja sana kwa mwaka, lakini sasa hizi nashukuru Mungu ananipa nafasi na kipaumbele kama madada wanaopewa nafasi kubwa sana hapa Mwanza.
Oh, haina noma. Sasa inakuwaje aina ya mziki ambayo wewe umekuwa ukifanya? Sisi tunaona mara nyingi sana inafanywa na watoto wa kiume ama inakuwa inafanywa na watu fulani hivi ambao wamejitengenezea tayari muonekano ambao kwa namna moja ama nyingine hatujazoea kuona kwa mtoto wa kike. Wewe inakuwa vipi unapiga mitikasi kama hii hapa?
Nafikiri ni passion. Napenda mziki huu, napenda dancehall na sweet hip hop, ndio maana imekuwa rahisi. Hata sauti yangu pia nafikiri inaruhusu kufanya hivyo. Nikisema nianze kuwaimbia kuwabembeleza nitawadanganya. La, japo naweza, lakini ni passion. Unajua kitu unachokifanya kwa kupenda na kujiamini pia unakifanya vizuri zaidi. Tofauti nitafanya ambacho nitafanya kuwalizisha watu.
Alright, lakini pia tumeiona kampani yako mara nyingi sana wamekuwa ni mastaa wa hip hop, mara nyingi ambao wanafanya mziki hapa Tanzania. Tumekuwa tukikuona nao picha kibao, lakini pia sehemu ambazo wewe umekuwa ukitembelea ni viwanja ambavyo pia wanetu wamekuwa wakionekana kipande hiko. Kuna nini chini ya carpet?
Kwanza kabisa wanajifunza kupita njia nzuri kama walizopita wao. Pili, wanajaribu kunishauri mziki huu na huu, ukifanya huu uko sawa, huu haupo bana, huu hii issue. Yani issue nyingi huwa wananishauri kwa sababu wao hakuna kitu ambacho hawajakipitia mpaka sasa hivi. Ina maana mimi naiga mfano kutoka kwao.
Haina noma, tuachane na hiyo, tuzungumze kuhusiana na ngoma zako ama kuhusiana na project ya kwako inaitwa Control. Wewe umeonekana pia kujisifia sana, lakini pia watu ambao wanafanya mziki kama wa kwako wewe wamekuwa wanajisifia kinoma noma. Nyie mna nini bwana?
Idea ilikuwa, unajua dancehall inataka mtu kujisifia sana, kujikubali na kuwachezesha watu. Kwa hiyo idea ilikuwa cha kwanza najikubali. Cha kwanza nilikuwa kama ulivyosema nimeitwa ni queen wa dancehall. Nikawa sasa nawaambia wadada wengi kwamba mimi ndo city controller. Yaani licha ya kuwa ni queen bado na ucontrol mje. Ndio maana nikaachia ngoma ni control.
Mbali na mziki, wewe unaweza kutengeneza pesa kupitia njia ipi? Kipato chako pia kingine, ama unaingiza vipi kipato ili uweze kuendesha maisha yako?
Kwanza kabisa kupitia mziki mimi natengeneza, nafanya biashara. Ninapendeza sign ambayo tunashirika na printing, tuna deals na magari, kofia, t-shirt, pia ninapendeza fashion. Kupitia sanaa ninatangaza paka biashara yangu. Kuna mtu tu anaweza akawa anaonaga ngoma zangu lakini anaitaka kuniona live, lazima atakuja dukani au atakuja ofisini kwangu. Kwa hiyo inategemea anakuja wapi. Mziki sio kusema mimi kwa upande wangu mimi sio kusema ushaanza kuniingizia pesa sana, lakini jina linaniingizia pesa kupitia biashara zangu.
Oh, kumbe mambo shkopa kabisa. Basi tutegemee nini ama unatuambia nini? Lakini pia wadau unawaambia nini?
Kikubwa tu niwaambie niko vizuri na sitoangusha. Mtegemee makubwa sana kutoka kwangu, mtegemee mziki mzuri, kazi nzuri. Yaani msiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo.
Oho, na hizo ndizo dakika zilizojaa ujazo zilizokuwa zikizungumzia mishale amazing kabisa, mishale ya moto kutoka kwake Munira, mtoto wa kike ambaye anafanya game la muziki na anahitaji sapoti kubwa kutoka kwetu, lakini pia siku zote kuweza kukisapoti kilicho kizuri kiweze kufika mbali zaidi, lakini kuweza kufikisha mziki wetu kule duniani. E bwana, subscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, lakini pia usiache kushare ili kile ambacho unakipata wewe aweze kukipata pia yule mwanetu mwingine. Nikukumbusha kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Mimi naitwa Clever T. Wakati mwingine pia ni fresh sana kama tunaweza kuonana na tukaenjoy vizuri kabisa.